Tumekuja nayo jana. Jana vile tumefika kule, wamekataza watoto kufanya rehearsal yoyote. Wamefungiwa kwa chumba kimoja na wakaambiwa wasitoke pale, chakula wanaletewa pale na wasijaribu hata kupitia mistari ya play hiyo. Mimi mwenyewe nikafungiwa nje, nikaambiwa siwezi ona watoto. Polisi karibu 50 walikuja wakanishika, wakanileta hapa kwenye Nakuru Central Police Station, lakini baada ya muda mchache wakanitoa tena na Subaru, wakaniweka kwenye buti ya Subaru, wakanipeleka kwa msituni. Tumetembea nao masaa 4 usiku kwenye buti ya Subaru. Hawaniambii niko wapi, lakini zilikuwa eneo za Baringo, mahali penye hata hakuna barabara, hakuna mtu, hakuna lami, ni katikati ya kichaka. Wanakuacha kwenye buti, wanatoka kule nje, wanaanza kuongea kwa masimu. Ilikuwa jambo la kuhofia kabisa, lakini mwishowe wakanileta sasa pale Eldama Ravine Police Station, kama karibu kuna kucha, wakanitupa pale bila maandishi yoyote. Leo asubuhi nimeuliza makosa yangu ni nini, hawajaniambia makosa yoyote, na nikaambiwa kwamba nimeachiliwa unconditionally. Mimi ningependa kusema kwamba mtu ambaye ako nyuma ya matendo haya yote sio Regional Director of Education, sio drama officials, sababu drama officials walihakikisha kwamba play hii imeperformiwa kutoka sub county. And I want to thank the drama committee for ensuring that these girls have been given the right platform. Mtu ambaye ako na shida na huu mchezo ni William Samoei Ruto. And we must call him out, we must call out Mr. President. Sababu huyu ni jamaa ambaye anaogopa kuambia ukweli. Na mchezo huu, rais, ni mchezo ambao utakusaidia wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni mchezo ambao unakufundisha jinsi vile ya kufanya kazi. Ni mchezo ambao unakuambia yale matakwa ambayo wananchi wa Kenya wanataka. Mchezo huu unaangazia maswala ya vijana ambao wanaitwa almaarufu Gen Z, ambao wanataka nchi yao iwe na universal healthcare ambayo inafanya kazi, sio SHA ambayo wanafunzi wengi wanaenda kwenye hospitali wanapata SHA haifanyi kazi, wanakufa, wanarejeshwa manyumbani zao kama ni maiti. Hawa wasichana wa Butere Girls wanakuambia wewe rais kwamba hiyo SHA ni lazima itafanya kazi, upende usipende. Jambo la pili, hawa wanafunzi wanakuelekeza kwamba wanaelekeza good governance free of corruption. Wanasema kwamba hawataki mambo ya ufisadi Kenya hii. Kama watu wako hawezi kuambia, basi wanafunzi wa Butere walikuwa wamekuja leo kukuambia they want a country that has got good governance and that is free from corruption. Jambo la tatu, hawa wanafunzi wanataka ile education system yao iwe education system ambayo inawasaidia.